Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo nisiwe na mengi, tutaongea baadaye, ila tu ni mlete mtumishi wa Mungu Mgonja akusalimie, alafu yeye ataomba, atamleta mgeni wetu rasmi ambaye yeye atatupa neno na Mungu aweze kutuhudumia. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Basi simama tu kwa kumheshimu Mungu. Kwa majina yangu naitwa Joseph Assenga Mgonja. Yesu ni Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu nalibariki na kulitukuza sana jina lako. Mambo makuu hujaanza kufanya leo, wala hautakoma kufanya leo. Ulianza kuyafanya mambo makuu tangu kuwako kwa misingi ya ulimwengu hii, na hata baada ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu umeendelea kufanya mambo makuu, na leo ni baadhi ya yale makuu mengi ambayo umefanya chini ya uso wa dunia hii. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu. Watoto wako tunapokwenda kulisikia neno lako takatifu, masikio yetu na yawe na utakatifu wa kulipokea neno takatifu kutoka kwa mtumwa wako mtakatifu, kwa ajili ya kutuongeza nguvu, maarifa na mwendo wa kuja kule ulikotuandalia makao ya kudumu. Kwa jina lako takatifu Baba tumeomba, amen.
Ufunguaye fahamu zetu na akili zetu, masikio ya kiroho na ya kimwili, tunaamini hata sasa upo pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Basi hata ukiniona leo niko hapa, ukiniona hivi nilivyo, sio kama wakati mwingine. Hata neno la leo, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini niwape siri moja. Nimekuja mara nyingi mahali hapa kwa namna tofauti tofauti, ila mara hii nilipokuja nimeona tena ya tofauti. Kitu cha tofauti nilichokiona mahali hapa, Mungu wenu anasema waziwazi. Mungu wa mahali hapa anasema waziwazi. Na mahali hapa nitawaambia yale Mungu aliyosema waziwazi. Na wewe unatakiwa kuelewa waziwazi. Na unatakiwa kufanya waziwazi. Na ukifanya waziwazi mbele za Mungu utakuwa waziwazi. Na utafanikiwa waziwazi. Na vile vya rohoni vilivyofichika vitakujilia waziwazi. Hazina za gizani na mali zilizofichwa zitakuja kwako waziwazi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa nianze kusema hivi. Unamjua Mungu sana, si kweli? Si unajua Mungu yupo, si kweli? Si tunamwamini Mungu? Mbona hapo sauti zinapungua? Tunamwamini Mungu. Sentensi ya kwanza, tunamjua Mungu. Ya pili, tunamwamini Mungu. Ya tatu, una uhakika na huyu Mungu? Sasa ngoja nikwambie, una uhakika? Una uhakika? Sasa tunachopungukiwa ni hicho. Kuwa na uhakika, kutokuwa na uhakika. Kuwa na uhakika, kutokuwa na uhakika. Mtu mmoja kwenye Biblia, unisomee habari yake, ambaye naye alikuwa anamwamini Mungu sana tu.
Katika kitabu cha Marko, huu mstari naona umenijia tu ghafla sasa hivi, lakini nina maana ya mtu yule aliyekwenda kuomba Yesu, ukiweza neno lolote nisaidie, utuhurumie na kutusaidia. Kama kuna mtu amepata mstari, utumishi nisaidie, maana ni mstari umekuja sasa hivi hapa juu ya hiyo.
Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 22.
Asante sana.
Neno la Mungu linasema, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia.
Ehe. Utuhurumie na kutusaidia. Akamaliziaje?
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake yeye aaminie.
Ukiweza yote yawezekana kwake. Maswali na majibu. Sasa anamuuliza ukiweza nini? Yeye ameshasema kwa Yesu kwamba ninaamini. Na Yesu anamwambia ukiweza. Kuna nini kimepungua hapo? Alikuwa hana uhakika. Hakuwa na nini? Uhakika. Kweli anaamini, anamwambia naamini. Na Yesu anajua kabisa kweli anaamini, ila kwa neno langu nikisema, una uhakika kwamba itakuwa? Ndipo akasema naamini, nisaidie kuto kuamini kwangu, niwezeshe kuwa na uhakika katika jambo hili kwamba litatokea, kwamba litawezekana. Sasa na mimi nakuja kukuambia hivi, unaamini ni kweli, unamjua Mungu ni kweli, ila una uhakika? Sasa tukijua kwamba tunamwamini Mungu na panapotokea changamoto yoyote, uhakika wetu uko wapi? Umepata malaria ghafla, uhakika wako uko wapi? Wapi? Panado, jambo la kwanza. Pili, hospitali. Alafu ukishapimwa vipimo vyote ukaonekana hakuna tatizo, unaenda kwa nani? Unarudi tena kwa Mungu kwamba huku kote nimepita, nilikuwa naenda maana nilikuwa sina uhakika na wewe Mungu, ila huku amenihakikishia kwamba hawawezi, ila wewe Mungu ndio unaweza peke yako. Unaona kinachotokea? Baada ya sehemu zingine zote tukiambiwa wameshindwa, tunasema sasa ni kwa Mungu. Sasa tuna uhakika na Mungu kwamba anafanya nini? Anaweza. Kwa nini tangu mwanzo tusiwe na uhakika? Kwa nini tangu mwanzo wa maumivu usiwe na uhakika kwamba hata hili nalo Mungu anaweza, hata hili nalo halimshindi Bwana, hata hili nalo halina nguvu kuliko Mungu, hata hili nalo halina mamlaka kuliko Mungu? Hata magonjwa yote yanayotajwa, majina yote, hakuna jina linaloweza kujiinua juu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninajua kila ugonjwa una jina, lakini lipo jina lipitalo majina yote. Nikiliita hili jina linaweza likanyamazisha majina mengine yote.
Amen.
Haijalishi vyeo au mahali yanapofanyia kazi katika nafsi, roho na mwili. Jina la Yesu lina mamlaka toka utosi hadi uwayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa?
Yes.
Kuna mtu mmoja ananielewa?
Ndio.
Kuwa na uhakika. Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Sasa nakusaidia pale ambapo ulikuwa huamini. Unaamini lakini unahitaji kusaidiwa. Tukusaidieje? Tukuambie uwe na uhakika katika mambo yako yote, maana Mungu ndiye atusaidiaye katika mambo yetu. Sasa unalijua hilo neno? Yamkini tumesoma neno la Mungu kama simulizi. Sasa sikiliza, na kuhakikishia neno la Mungu sio simulizi, sio hadithi, sio kitabu Kilichoandikwa na wanadamu tu, ni kitabu cha tofauti ulimwenguni kote. Mtu mmoja alisoma kitabu hiki, Bishop atakuwa anafahamu, katika Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Asante. Nilitaka tu huo mstari. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Dunia na wote wakaao ndani. Kwa hiyo sisi na vyote tulivyo navyo ni mali ya nani? Una uhakika?
Yes.
Una uhakika?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Sasa kama nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wewe ni mali ya Bwana, lakini mtu mmoja nyumba yake ilikuwa inaungua moto. Alikuwa anaitwa John Wesley. Nyumba yake ilikuwa inawaka moto. Alipoitazama nyumba yake akatoka anapiga kelele. Anasema, Mungu, nyumba yako inaungua, nyumba yako inaungua, Bwana, nyumba yako inaungua. Bwana akatuma malaika wakazima moto, maana nyumba ya Bwana inaungua. Ingekuwa ni wewe, wewe unapiga kelele unasemaje? Ni hasa nyumba ni yako? Nyumba ni yako? Ni ya nani? Sasa kama ni yako utaita fire waje kuzima, lakini kama ni ya Mungu utamuita Mungu kumwambia nyumba yake inafanya nini? Inaungua. Kwa hiyo hatuna uhakika hata nyumba tulizonazo kama ni za Mungu. Tumeshajimilikisha tukisema ni za kwetu. Fedha ulizonazo umejimilikisha ukasema pesa zangu. Ni zako au ni za Bwana? Neno linasemaje? Ni za nani? Ni za Bwana, sio zako. Sio zako, ni za Bwana. Maana Bwana akisema usiku wa leo naichukua roho yako, akaunti yako imejaa, zitakuwa za nani? Zitakuwa za nani? Wewe ulisema za kwako, sasa haupo, akaunti na pesa zako zimebaki, maana zilikuwa za kwako, zitakuwa za kwako tena? Ni za kwako tena? Zitaliwa na wengine. Kumbe wewe na zile pesa ni mali ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sikiliza, ndani ya ufalme wa Mungu kuna mambo makuu mno. Wangapi wamepata kichwa cha somo? Waliopata kichwa cha somo, na mimi sikwambii. Andika vile utakavyoandika kulingana na neno linavyokujilia. Mathayo 13:45. Usifikiri labda nilisahau kukwambia kichwa, nasubiri niwaambie. Leo sikwambii kwa sababu mmesema mahali hapa mna akili. Mwenye akili timamu amepata kichwa cha somo. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sasa wenye akili timamu alafu wanapewa kichwa cha somo, si wapate wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mathayo 13:45.
Neno la Mungu linasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara
Linasemaje? Umefanana na mfanyabiashara
mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote akainunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya.
Hapo hapo mimi nataka na mfanyabiashara.
Sawa.
Ufalme wa Mungu umefanya nini? Umefanana na mfanyabiashara. Niambie mfanyabiashara gani ambaye anataka hasara? Hata kama unauza nyanya, unataka hasara au faida? Unauza vitunguu, unataka hasara au faida? Wewe kila unachokifanya, hata kama umeajiriwa, ni ili upate hasara au faida.
Sasa nikwambie, Bwana anakutaka upate, anataka upate. Neno la Mungu sio la hasara. Maana Bwana anapolileta lile neno lazima liwe na faida. Kuna kitu Mungu anapokufundisha anataka upate faida. Isaya 48:17. Isaya 48:17. 48:17.
Kitabu cha Isaya sura 48 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Bwana anakufundisha ili upate nini?
Faida.
Anakufundisha ili upate nini?
Faida.
Sasa kama Bwana anakufundisha ili upate faida, neno hili linatakiwa likupe faida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfano ni Yesu mwenyewe. Mfano ni Yesu mwenyewe. Katika Luka 19 mstari wa 13 na ule wa 15.
Kitabu cha Luka mstari wa 19:13. Neno la Mungu linasema, akawaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha.
Akawapa mafungu 10 ya fedha.
Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia.
Mstari wa 15, mstari wa 15, nenda 15.
Okay. Ikawa
Ikawa
aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake.
Ili ajue faida ya kila mmoja aliyopata kwa biashara yake.
kwa biashara yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuja kanisani unategemea nini? Unakuja kuangalia uimbaji au fulani anavyocheza vizuri, au unakuja kuangalia watu wamekuja wangapi leo, au umekuja kuangalia bishop amevaaje leo, au umekuja kumwangalia mama mchungaji leo kaja au hajaja? Maana kila mmoja anavyokuja na mtazamo wake. Lakini kumbe Mungu kupitia neno analoliagiza anataka upate faida. Ukitoka utadaiwa lile neno ulilolisikia, umepata faida gani? Faida gani uliyoipata kupitia neno lililohubiriwa siku hiyo? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Umepata faida gani ya Roho aliyeleta neno kwa ajili yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya amani yako, kwa ajili ya elimu yako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya heshima yako, kwa ajili ya hekima yako, kwa ajili ya baraka zako, kwa ajili ya utajiri wako, kwa ajili ya uwezo wa Mungu maishani mwako, kwa ajili ya nguvu za Mungu maishani mwako, umepata nini? Ukaseme siku ile, mwaka ule nilipata faida. Unalima shamba, unategemea nini? Unategemea faida. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unakutaka, anataka aone faida uliyoipata. Mungu hataki hasara, ndio maana hafanyi kazi na nani? Sema wazembe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anawataka watu wanaojituma, wanaojitoa, ili hata siku moja Bwana ahesabu mapato. Mimi wakati naambiwa Bwana ananiita nimtumikie, nikaambiwa mara ya kwanza sikuelewa, nikawa nimenyamaza nyamaza tu. Mara ya pili nikaambiwa unafanya nini? Maana bosi ameanza kuhesabu mapato, unasubiri nini?
Kumbe unapofanya kazi ya Mungu, Mungu anahesabu mapato. Mapato ni wewe, kile ulichokielewa kikakupa faida. Kwa hiyo unajiuliza, mimi je, ni pato la faida kwa Bwana ama ni hasara kwa Bwana? Tukisema Bwana anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Watapata nini? Ukaja nikaweka mkono juu yako ili upate afya, usipopata afya Bwana amepata faida hasara? Amepata nini? Na hii hasara inanihusu mimi au wewe? Mimi sijui. Mimi sijui. Inawezekana usijihukumu. Usianze kujihukumu. Ni sawa tu na mtu anayejiamini kwamba anamjua Mungu na anamwamini Mungu, alafu anapewa kazi. Kamwombee yule pale, kafa sasa hivi bado ana moto, atafufuka. Sio, unanielewa mtu wa Mungu? Mungu anataka kuhesabu faida ya kile alichokutuma wewe haraka sana. Ukijua kwamba kazi ile unaenda kuifanya wewe, unasema hey, sijawahi hivi, asipoinuka watanielewaje? Watanifikiriaje? Nani ametia hasara hapo? Nani ametia hasara hapo? Yule anayefufuliwa au anayekwenda kufufua? Umeona sasa Bwana anahesabu hasara kwa sababu ya kutokuwa na uhakika. Ndio unaamini ila huna uhakika kwamba nikienda pale Bwana atamuinua. Lakini ukienda usema nakwenda kumuinua, hutamuinua maana wewe huwezi, ila Bwana atamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema kwa neno lako ukiweza neno lolote, naye akienda kwa neno lolote, yote atawezekana. Yote atawezekana. Yote atawezekana. Bwana anahesabu, Bwana anahesabu faida. Mungu sio hasara. Na ufalme wa Mungu ni wa nguvu. Yaani unaposema habari ya ufalme wa Mungu umesema nguvu ya Mungu. Haupo katika neno. Ufalme wa Mungu hauko katika nini? Sio neno, ni nguvu. Ufalme wa Mungu uko katika nguvu. Kwa hiyo ndio maana anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Yesu akawafundisha akasema hivi, mnaposali salini hivi, Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako. Alafu baada ya ufalme wako uje anasemaje? Alafu hapo pame simesikia nyie pale tulianza vizuri. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, ufalme wako, alafu hapa duniani kama. Kwa nini alisema ufalme wako uje alafu mapenzi yatimizwe hapa duniani? Maana kuna falme zingine hapa duniani, kuna nguvu zingine hapa duniani zinazojiinua inua hapa duniani, lakini kwa sababu ufalme wako, nguvu zako zinapita hivi vifalme falme vyote, unapokuja wewe vitanyamaza, vitanyamaza. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo unapata maarifa zaidi unaposema Baba yetu uliye mbinguni. Maana huyu aliye mbinguni ni juu ya yote, katika yote, ndani ya yote, juu ya mamlaka zote, juu ya nguvu zote, juu ya usultani wote. Yeye ni juu ya vyote. Ndio maana nasema aliyeko huko juu mbinguni, lakini ufalme wa Mungu uko wapi? Ndani, ndani, ndani. Ila tunasema uko mbinguni maana ni juu ya vyote, lakini uko ndani yako. Sema neno nalo litakuwa. Sema neno nalo litakuwa. Sema neno nalo litakuwa. Siku moja nikapigiwa simu, kulikuwa na mahali fulani, nikaambiwa, tena walikuwa viongozi kabisa, wakanipigia simu, wamemwombea mtu toka saa 5 mpaka saa 2 usiku hafunguki. Kumbe nili shetani lizima limekaa pale linatawala, nalo linaulizana, Hao wanaoniamuru nitoke ni nani? Na mimi nilipopigiwa simu, naomba kwa njia ya simu, natamka kwa neno hili bado, kwa neno hili bado, kwa neno hili bado. Sema sasa, kama neno la Mungu linakuwa haliwezi sawa sawa, inakuwaje? Nikasikia maarifa ndani yangu, Elia alisemaje? Unakumbuka Elia alivyosema juu ya ile mvua? Alisema kwa neno langu. Nikamwamuru nikasema, sasa sikiliza, kwa neno langu mwachie mtu huyu. Akafunguliwa yule mtu. Kudhihirisha kwamba ufalme wa Mungu hauko nje, uko ndani yako. Haupo kwenye Biblia, uko ndani yako. Hauko kwenye maandiko, uko ndani yako. Unalo neno, tamka neno nalo litakuwa. Tamka neno nalo litakuwa. Tamka neno nalo litakuwa. Ndipo itakapodhihirika. Yesu anaposema, hamjasoma kwenye Torati yenu kwamba ninyi ndinyi miungu? Hamjasoma. Yesu anawaambia hujasoma, ninyi ndinyi miungu. Tamkeni neno nalo linakuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Lakini ngoja nikwambie kitu. Najua hapa tuna makundi mawili. Wengine wanasema endelea, wengine wanasema pilau inapoa. Si roho. Watoto mpo? Mpo? Mnaelewa elewa? Haleluya watu wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Ayubu 41:11. Ayubu 41:11. Tani nifanye kitu.
Kitabu cha Ayubu sura ya 41 mstari wa 11. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu.
Ni nani aliyetangulia kunipa nami Kila kilicho chini mbingu nzima ni Mungu amesemaje?
nimlipe? ya nzima ni changu.
Kila kilicho chini ya mbingu ni changu. Nani aliyetangulia kunipa nami? Nami? Nani? Mnanielewa? Lakini mimi ni nani? Mimi ni nani? Anasema kwani ulijitambulisha? Asikia huko kiroro huko. Kwani ulijitambulisha? Naitwa Emmanuel. Si ulisikia mtumishi alinitambulisha kwanza? Si alinitambulisha? Ni baba. Alishanipenda mke, akanipa na watoto. Na Mungu akawabariki. Alafu siku moja kama mnakumbuka alikuja hapa nikasema nilikuwa na watoto wangapi? Watatu, mnakumbuka? Nikasema lakini Mungu akinipa mwingine sijafanya nini? Sijakataa. Sasa yule aliyekuwa mwisho yuko form 1. Amezaliwa mdogo wake ana mwaka mmoja sasa hivi. Ila sasa sisemi tena. Bwana nakushukuru katika hao ulionipa. Kumbe Mungu haangalii umri, anaangalia ulisema nini. Ninyi ndinyi miungu. Ukitamka imekuwa. Hata ukitaka, yani kile kipimo wanasema wanadamu mwisho ni hapa. Wewe taka ongeza alafu uone nini kinatokea. Alafu akisema apate mtoto, mimi nasema kwa nini asipate? Mimi nasema pata kwa jina la Yesu. Pata kwa jina la Yesu. Wengine wanasema na mimi umri umeenda kama wako, na mimi sitaki tena. Utakapotaka ndipo itakavyokuwa. Nani aliyetangulia kunipa nami? Nikasema mimi nami ni nani? Je, Mungu atatoka mbinguni aje ashuke hapa aseme mimi ndio Bwana nimeshuka hapa leo, ninataka munipe mapato yenu? Mtamsikia? Mtamsikia?
Sasa mimi nataka mapato yenu. Atoke mwanaume mmoja nipe 10,000, kwa mwanamke mmoja nipe 10,000, na mimi niweke mfukoni niwe na pesa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bishop, nataka pesa kidogo wanigawie. Nipe tu kibali. Mwanaume mmoja nigawie 10,000 na kule nipe 10,000 ili niwabarikie. Nataka niachilie baraka za Mungu. Niachilie baraka za kimbingu kwako wewe unayenipa 10,000. Nani aliyetangulia kunipa nami nimlipe? Tukapata kutoka kwa Ayubu, ambapo ni neno la Bwana, ili yule ambaye, sikia nikwambie, kwanza, jambo la kwanza, huwezi kutoa kama huna. Kwanza huwezi kutoa kama huna. Unatoa kile ulicho, lakini nani alitangulia kukupa kwanza? Alafu naona atafanya nini? Alafu yatafanya nini? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mimi nilifikiri watakuwa wamefika 10 hapa, bado hawajafika. Unajua ndio maana nilisema Mungu wenu hapa anaongea. Mungu wenu anasema waziwazi. Kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani ya kanisa hili. Sikia, kuna neno natumia. Mungu anatajirisha au Mungu anamaskinisha? Kwa hiyo nyie mnajitajirisha kwa Bwana au mnajimaskinisha kwa Bwana? Mnajitajirisha kwa Bwana kwa staili gani? Kwa namna gani? Lete 10,000 nione kama unajitajirisha kwa Bwana. Wamama, hakuna mwenye 10,000 humo ndani anajitajirisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kaa hapa hapa usiende. Nimesema nataka nikubariki. Mungu wa mbingu anataka akubariki. Shilingi ngapi? 10,000 kama Bwana alivyotaka. Kama Bwana wa baba mmekombolewa, hebu mshangilieni Bwana. Wa baba wote wakabarikiwe. Wa mama, yani hivi ndivyo nilivyoona Bwana anasema nataka kuwatajirisha, ila mioyo yao, ila mioyo yao ubarikiwe na Bwana. Asante, imetosha. Nilisema mama mmoja baba, mama mmoja baba, ni nani aliyetangulia kunipa nami nimlipe? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja na mimi nichanganye na za kwangu ili zipate upako. Ulifikiri na mimi sina? Mimi nazo, lakini za Bwana. Nazo za nani? Nilikuwa na ngapi? Nilikuwa na 2 zikaongezeka 2, zimekuwa ngapi? Zimekuwa ngapi? Zimekuwa ngapi? Zimekuwa 4. Hebu mshangilie Bwana. Bishop, nilikuwa na 20,000 nimepata 40. Kwa kweli mahali hapa ni wakarimu. Ila lakini wanatoa kama wanavuta manati. Msiwe hivyo, maana Mungu hujui kwamba Mungu anataka kufanya nini kwa ajili yako. Baba, nenda ukabarikiwe katika jina la Yesu. Nenda ukabarikiwe katika jina la Yesu. Nendeni mkakae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Wangapi wana kumi kumi? Nani aliyetangulia kunipa nami? Hivi ndivyo Mungu anavyokutaka unapoleta matoleo yako kwa Bwana. Wewe unapotoa hujui Bwana anakubariki kwa staili gani. Ningekuwa nimesema kwamba lete 10 nikuongeze 10, wangechukua wengi hapa, wangekimbiza. Lakini kwa sababu hajui Bwana anampa kwa namna gani, ndivyo unavyokuwa mgumu mbele za Bwana. Lakini hata wale wanaojitahidi wakasema napeleka, utapanda kwa machozi utavuna.
Utapanda kwa machozi utavuna. Asikudanganya mtu, apandaye haba atavuna, apandaye haba atavuna. Sasa mlijua kama leo mlikuwa mnakuja kuchukua pesa kanisani? Ulijua? Nenda ukale, kuna faida ya kuja kanisani. Je, usingekuja ibadani ungepata? Kuna faida ya kumtumikia. Ndipo itakapojulikana kati ya wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia. Mungu wenu anatajirisha. Mungu wenu anatajirisha. Wakati ninaomba nilikuwa nikimsihi Mungu kwamba ni kifungo gani kinawafunga watu wa mahali hapa hata wasitajirishwe, hata wasifanikiwe, hata wasimtukuze Mungu kwa baraka zile zinazomiminika. Ndipo Mungu akasema nami kwamba ugumu wa mioyo yao. Ni kwa ugumu wa mioyo yao. Lakini tangu leo najua kuna kitu utakuwa umejifunza. Najua kuna kitu utakuwa umejifunza. Usimzuilie Bwana katika vile alivyokupa. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Pamoja na wewe ni mali ya nani? Aliyebeba kadi yake ya benki hapa, aliyebeba akisema hata hii kadi ni mali ya Bwana, naenda nayo, nikisikia lolote kule nitafanya kitu. Aliyeibeba ni nani? Kadi yake amebeba ya benki. Bwana akakujaze na kuzidi katika jina la Yesu. Amejua kwamba ni mali ya Bwana. Mwingine amejua ni mali ya Bwana. Mwingine hakuna. Ile kadi umeacha nyumbani kwa sababu ni ya nani? Ni ya kwako. Kwa sababu na pesa ni za nani? Ni za kwako. Najua hapo kwa kipengele hako nitakuwa nimekuudhi kidogo. Hata mimi ninatembea nayo. Hata mimi natembea usiku. Sasa sikiliza kile kitu nilichokuwa nakwambia. Pilau haipoi, usio na shaka. Namalizia. Usiku Mungu akanisemesha. Hata hapa nikasikia kitu cha ajabu kidogo. Mungu akanisemesha kwa kupitia mtumishi wake. Nikiwa nimeomba alafu nimetulia. Akaniambia hivi, unaweza kunipa 100,000? Nikaanza kutafakari nilichokuwa nacho mfukoni, nikasema mbona sina? Nikaulizwa swali la pili, hata 50 huna? Na kweli nikitafakari nilichokuwa nacho sina. Nikamwambia, kwani huna kadi? Nikasema ninayo. Basi tafakari. Wakati naendelea kufikiri kidogo, nikasema hivi, angalieni watu mlivyo, Sio kwamba ni mimi, angalieni mlivyo. Sema zile bahasha zile pale, unachukua unaweka noti za 2000 2000, 1000 1000, 5000 5000, inaonekana imefanya nini? Imetuna. Alafu ndipo unapopeleka bahasha imetuna, watu wanaangalia wanasema yes, huyu amefanya kitu. Angalia bahasha lake limefanya nini? Kumbe Mungu anaona change. Unachukua 50,000 unaweka 5,000 5,000, bahasha inaonekana imefanya nini? Kumbe Mungu anaona nini? Change. Hujafanya iliyo kamili. Hujafanya iliyo kamili. Kama unatakiwa kutoa laki, basi toa laki. Kama unatakiwa kutoa 50, basi toa 50. Kumbe kusudi la Mungu usikwepeshe. Unakwepesha kwa sababu huna uhakika na unayemtumikia, ila unamwamini usiyekuwa na uhakika naye. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Si mnataka kutajirishwa? Si mnataka kutajirishwa? Sasa mimi siku moja nikaambiwa peleka sadaka Roma. Nikachukua sadaka. Mimi kumbuka sio Roma, mimi ni kama wewe. Mimi ni rafiki na rafiki yangu Bishop, tuko pamoja. Lakini nikaambiwa peleka Roma sehemu ya 10. Nimeota au nimefikiri vibaya?
Ikarudia tena, nikasema ngoja nipeleke. Nikapeleka. Nyumba ninayoishi ni Mroma aliyeleta sehemu ya 10 baada ya mimi kupeleka. Kuna mtu ananielewa? Alafu alipomaliza kuleta sehemu ya 10 inayotosha mimi kununua nyumba, amekwenda zake na mimi kivyangu niko kwenye nyumba. Sikia sauti ya Mungu. Aliposema lete zaka kamili, unapunguza punguza, unasema nani ataona? Alafu unaweka kwenye bahasha, kwa sababu bahasha hakuna anaye ona. Ila niwaambie, Mungu wenu anaona vizuri. Akamwona mwanamke wa senti 2 akasema ametoa kuliko, ametoa kuliko. Sasa unasema Mungu wenu ni kipofu, anaona. Sasa mimi nikawa nashindana kati ya laki na 50, maana nimeambiwa hata 50 huwezi. Nikawa na balance kwamba 50 50 naweza kujitahidi, naweza nikafanya fanya 50 ikapatikana. Lakini nikirudi nafikiri ndicho alichotaka Bwana, 50. Nikasema siwezi kumzuilia Bwana, sitaweza kumzuilia. Sasa mimi huku hata benki sijui. Tunakuja, nikamwambia Bishop, naomba nipitishe benki na jambo langu ambalo Mungu amenisemesha. Akanipeleka, hajui ni nini, akanipeleka. Sasa siri hiyo ni mimi ndani ya nafsi yangu, kwa sababu Mungu alinisemesha na alinisemesha kupitia yeye mwenyewe. Sasa ninawezaje kuzuia mimi? Hata kama ilibaki hiyo hiyo nitafanya. Na mimi nikasikia hapa kinazungumzwa kiwango cha chini ni laki. Lakini mimi sikujua kwamba ni ya nini, hata mimi sijui ni ya nini, lakini nimesikia kiwango cha chini shilingi ngapi? Sasa wewe shika 100,000 ndio kiwango cha chini. Haijalishi wewe sijui ni nani, wewe ni nani, kiwango cha chini ni nini? Na mimi nitakuwa wa kwanza, maana Mungu ameniambia nifanye hivyo mahali hapa. Na Mungu anatajirisha. Mungu anafanya nini? Mungu anafanya nini? Hapa ninyi ni matajiri. Nilikuwa nafikiri kwa nini msiende viwango sawa kule juu kama Baba anavyotaka? Anatamani mpande viwango vya juu. Nini kimezuia? Ni pale ambapo mnafikiri kwamba mnampa yeye, na mtampaje yeye wakati anavyo? Hatumpi yeye, tunampa Mungu anayemtumikia. Kuna mtu ananielewa? Hatumpi yeye, tunampa Mungu anayemtumikia. Ukiwa na uhakika kila kitu kinafanyika, kila kitu kitatendeka. Sikia, ukisikia magonjwa, ile ni madhabahu kamili, itavunjika kwa sadaka. Mateso, hata huna nyumba, ni madhabahu inayokupinga. Hata kumwabudu Mungu tu kuna madhabahu inakupinga. Ndio maana Mungu akamtuma mwanawe ili awe sadaka, aweze kushinda zile madhabahu zinazopingana na kusudi la Bwana juu ya maisha ya mtu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo jambo lolote unaona hili ni gumu, nenda kwa mtumishi. Mwambie mtumishi, nina sadaka yangu, neno atakalotamka limekuwa. Neno atakalotamka limekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Basi mimi nitafanya kitu hiki ambacho niliagizwa, kwa sababu niliona vile alivyokuwa ameniambia, nami nitafanya kama vile Bwana alivyonielekeza kuamkia leo alfajiri kwamba nifanye jambo hili. Nilikuwa sina, nikaenda benki tukiwa naye, nikachukua ile iliyo kamili wala sio nusu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ninaomba nilete kwako, nikabidhi vile kwa unyenyekevu kwamba ninampa Mungu unayemtumikia sadaka yangu hii.
Rishakarabababa Santa Yeronos. Ribosa Yera Korea Masi. Yesu, sina lugha ya kusema isipokuwa sadaka hii itaongea, sadaka hii itanena, sadaka hii itawakilisha kila ambacho Mungu wa mbingu na nchi mtumishi wako anakitamani umfanyie. Kwa jina la Yesu, kwa imani Amini Bwana, hutampungukia wala hutomwacha ukiwa, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wenu anasema, Mungu wa mahali hapa anasema wazi, anasema wazi, anasema wazi. Sasa nikwambie kitu kimoja, nimalizie na ushuhuda wa mwisho. Kabla ya kuja hapa, nilikuwa kwenye maombi ya siku 7 mchana na usiku. Nilipomaliza tu yale maombi siku ya Jumapili, baada ya ibada nikapigiwa simu, ninaitwa, labda nirudi nyuma kidogo. Siku tuligraduate tarehe 21 mwezi wa 6, ilikuwa siku ya Jumamosi. Nilipomaliza pale nikaitwa Kilombe na Kilosa KKKT. Imagine Pentecoste na KKKT sio jambo rahisi. Kwa hiyo mimi nimegraduate siku ile ile ninasafiri naelekea Kilosa. Nikaenda kuanza ibada ya kwanza asubuhi, ya pili na jioni semina. Nilimfululiza mpaka Jumapili yake. Nikiwa naendelea na semina kule, Bishop akanipigia simu kwamba nije huku. Kwa hiyo leo ni Jumapili ya 3 sijasali kanisani kwangu tangu tumalize graduation. Sijasali. Lakini kitu kimoja ndani ya maombi ya siku 7 niliandika maombi ya vita ambayo ni neno la Mungu tupu mahali pale. Katikati ya safari mtu mmoja alinipigia simu, alikuwa katika hali ya mwisho ya kuparalyze. Aliponipigia simu nikamwambia tuombe. Nikaomba kupitia yale maombi niliyoyaandika. Siku ya kwanza na ya pili mtu yule akapona kabisa. Sikuongeza chochote katika yale maombi. Ni maombi yanayomlazimisha shetani kuachia vilivyo vyako, apende asipende. Ni maombi yanayomlazimisha. Sasa kwa sababu mahali hapa nilikuwa sijaomba kibali kwa bishop, ninayo hapa ya kwangu tu, kopi yangu moja hii. Unaona? Hii nilimwombea tu mtu kwa kufuatisha haya akapona. Tofauti na maombi ya kwangu mwenyewe binafsi yaliyoandikwa tu humu, akapona mwenyewe. Yanamlazimisha shetani. Kule nako nilikwenda nikawaambia kidogo, akasema tutolee, tutolee, nikawatolea. Lakini kwa sababu hatukujadili wala hatukupanga, nimesikia tu kusema juu ni neno la Mungu, halina dini humo, lina neno la Mungu kwamba shetani utaachia vile vyote ulivyoshika. Yaani unaweza ukaomba, na ni maombi pia yanayomuombea mtumishi wa Mungu. Chochote kinachozuia kanisa, kinachozuia watu wa Mungu wasimjilie Bwana, vyote viko humo. Kama wewe ni muombaji wa kuombea kanisa, utavikuta vyote viko humo. Wala msiache kuombea watakatifu wa Mungu, yote yako humo. Utaomba kuliko kawaida. Lakini si nitaongea na bishop kama ataridhia jambo hili, nitaacha kopi moja, alafu atazitoa kopi nyingi kwa wale watakao kuwa watapenda, lakini hutapewa bure kwa sababu yalikuwa ni gharama. Mchana na usiku siku 7, na wewe ukipata bure utaenda utaiweka bure. Lakini kama ukichukua kwa thamani utaifanya kuwa ya thamani, utaifanyia kazi. Amen? Utaifanyia kazi. Kwa hiyo kiwango ambacho nilikuwa nimeweka ni cha kila mtu kuweza, nilisema 5,000 tu. Lakini thamani yake ukiumwa ukipona kwa kuomba kwa 5,000, matibabu sio 5,000, kumuona tu daktari ni 10,000. Si ndio?
Sasa hapo kwa 5,000 alafu mambo mengi yatawezekana. Pia yatakupa viwango vya ukuaji wa kiroho we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini silipitishi kwanza, atakayepitisha ni Bishop. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kila kitu wazi. Kila kitu wazi. Kila kitu wazi. Mungu awabariki. Jehova Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno lako. Wewe uliyefanya, uliyeweka sababu ya watu wako kulisikia neno hili, hutaliacha lipotee bure. Ninaamini tangu sasa neno hili limefanikiwa ndani ya nafsi, roho na miili ya watu wako. Hata sasa umegeuza mioyo yao. Hata ile mioyo iliyokuwa ya jiwe, Bwana umeifanya kuwa ya nyama. Nao watatenda kadri wanavyotaka, maana hapana anayetaka hasara. Vile wanavyotaka kutendewa nao wakatende vivyo hivyo, ili wewe Mungu utukuzwe katika yale wanayoyafanya kwa kukutumikia wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen, amen. Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie hongera, umeongezeka katika roho. Mwambie usiache neno hili likapotea bure. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu kwa jinsi yake, Roho Mtakatifu anamjua na amemhudumia kwa kadri ya uhitaji na mapenzi yake mwenyewe Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi tunashukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya baraka ya asubuhi. Sasa tunataka kubadilisha tena mambo mengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa habari ya haya maombi, nafikiri nitabaki na kopi kwa wale ambao watataka kuipata, basi tutawasiliana, manake Bishop huwa tunawasiliana wakati wote, naweza tu nikaipeleka hiyo amount kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Sasa nikuombe usimame. Simama ukionyesha kwamba kuna kitu unakisubiria, yaani simama katika hali fulani hivi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu inua mikono yako tukamshukuru Mungu kwa pamoja, tukimwambia Mungu asante kwa ibada ya tangu asubuhi, ibada ya maombi, ibada ya Sunday school na hata masaa haya ambayo umetuhudumia. Mungu akujalie neema, akujaze ufahamu, akujaze maarifa ili uzidi sana kuongezeka katika imani, na shetani akuondolee kabisa, yani aondoke kabisa na mashaka yake ndani ya moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposema unamwamini Mungu, muamini Mungu kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunasoma ili tujue. Na ukitaka kumjua Mungu kwa undani, lazima kwanza ufahamu. Lazima umfahamu. Lazima ujue tabia zake. Lazima ujue majina yake. Yaani hivyo vitu lazima uvifahamu. Na kama hujavifahamu kwa undani, mashaka hayatakoma. Utakuwa unasema tu, lakini mashaka yatakuwa kama yote. Nenda mbele za Bwana sasa. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru. Barikiwe Bwana, uinuliwe Mungu wetu. Sante kwa sababu ya upendo wako wa neema. Baba, wewe ni mkombozi wetu, wewe ni mwokozi wetu, wewe ni mbaraka wetu, wewe ni mponyaji wetu. Yesu wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Kushukuru Bwana kwa ajili ya Bishop Msuya Ambaye Bwana majeshi umempa maneno lako na ameliachilia kwetu Yehova Shama, akiwa na shauku kabisa ya kutamani ya kwamba Bwana tukujue wewe pasipo mashaka, tukuamini wewe pasipo mashaka. E Mungu wangu na Baba yangu, roho ya mashaka, roho ya hofu, roho ya kukatisha tamaa kwa namna moja au nyingine, Yesu Kristo wa Nazareti, tunaiondosha kwa mamlaka na kwa jina lako takatifu Yesu. Ninakubariki na kukuinua Mungu, maana Bwana hutatuacha wala hutakupungukia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuimarishe katika imani Bwana, tuongezee Bwana majeshi ufahamu na maarifa katika kukujua wewe Jehova, tukijua kwamba tukitamka itakuwa. Yesu tunakushukuru, Mungu tunakuinua, Baba tunakubariki. Asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu unatuwazia mema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Hebu mpe Yesu makofi, vigelegele. Basi nimwombe mtumishi wa Mungu Joseph Mgonja, yeye atuarishie ibada hii ya kawaida, alafu atamkaribisha MC ambaye yeye atatuelekeza nini kitafuatia, nini kitaendelea. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Basi tuombe. Hebu sema maneno haya pamoja nami. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neno lako ulilolituma kwetu. Kwa hakika ulitujua na umetusaidia, moja kwa faida yako mwenyewe, mbili kwa faida yetu wenyewe. Baba, tumenufaika kama ulivyokusudia watoto wako tupate faida, kwa kuwa ulituahidi utatufundisha ili tupate faida. Naam, tumeipata hiyo faida. Tunakutukuza wewe unayetuwazia mawazo yaliyo mema kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtuma kwetu. Baba, tunashukuru kwa mjumbe wako huyu aliye mwaminifu kwako juu ya lile ulilotuma kwetu. Tunalibariki jina lako kwa ajili yake, kwa jina la Yesu, amen. Baba, nakushukuru ulinzi wako, neema yako na iwe pamoja nasi kama ulivyokusudia, kwa jina la Yesu, amen.